Emmanuel Ishengoma ni mkurugenzi idara ya maendeleo ya sanaa, na hapa tuko Peacock Hotel ikiwa ni sehemu ya kambi kuelekea mashindano ya dunia upande wa ulimbwende, upande wa mitindo, mavazi, sanaa, vipaji pamoja na sanaa nyingine ambazo wanafanya wenzetu hawa viziwi kutoka mataifa mbalimbali duniani. Wameanza kufika tarehe 13, lakini kwa wingi walifika tarehe 18, 19 tukaanza kambi. Wamekuwa wakijiandaa kutokea hapa na naona mambo yameiva, kwa maana kwamba sasa kesho mbichi mbivu zitajulikana kuweza kumpata mrembo kiziwi duniani, mwanamitindo bora kiziwi duniani, mchoraji bora na sanaa nyingine zote, mchekeshaji bora, mcheza ngoma bora duniani. Okay. Mashindano haya yanafanyika kwa mara ya pili hapa nchini. Tulifanya hivi mwaka jana kwa mafanikio makubwa, nafikiri wengine mnakumbuka. Sisi hizi ni hatua za kimkakati kama mnavyofahamu. Tuna jukumu tumeelekezwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan kwamba tufanye kuhusanisha shughuli za utamaduni, sanaa na michezo kuitangaza nchi yetu na kutangaza utalii wetu ule wa kawaida wa mbugani, lakini ule wa kiutamaduni. Kwa hiyo hii ni moja ya njia zile ambazo kama idara na viongozi wetu pale, waziri, katibu mkuu wameweza kuziibua kama moja ya hiyo mikakati ya kuweza kutumia maeneo haya ya sanaa na utamaduni na michezo kutangaza taifa letu kimataifa. Hawa mnaowaona nyuma yenu ni washiriki sasa. Kama mnavyoona bendera nyingi kutoka nchi mbalimbali. Hapa kuna nchi 43 kutoka kila bara la dunia hii. Wapo kutoka Guyana ni Amerika Kusini, wapo kutoka USA, wapo kutoka kaskazini kule Canada, wapo kutoka Asia huku, wapo kutoka Ulaya wengi tu. Hao mnaowaona ni wale watakaoshiriki mashindano moja kwa moja, lakini wapo wale watu ambao wamekuja nao. Na mnajua sasa kimkakati hapo sisi kazi yetu tuliyopewa na Mheshimiwa Rais tunaitekeleza ipasavyo. Amen. Sasa hapa jirani yangu ninao ndugu zangu, nawaita ndugu zangu kwa sababu sasa na mimi nimeanza kutumia alama kama wao. Mimi jina langu ni Emmanuel Ishengoma, lakini wameshanipa alama wananiita Ishengoma. Kama ambavyo Mama Samia naye wamempa jina wanamuita Mama Samia. Kwa hiyo pale ajitambulishe.
Tusimbane.
Tusimbane inabidi. Mike, kamera rudi nyuma kidogo.
Turudi nyuma tu kamera kidogo nyuma.
Kamera rudi nyuma kidogo.
Nyuma kidogo.
Apate la.
Jina lake ni Bonita Leak, na lugha ya ishara yake ni hiyo, alama ya ishara yake. Yeye ni kiongozi wa Mr. and Miss Deaf International. Mwaka jana alikuwa amekuja hapa na akapatana na watu wengi sana, lakini huu mwaka wameungana wengi sasa, ndio maana unaona wote wako hapa tayari kufanya kazi pamoja. Ni Sylvia, ametoka France, Paris. Yeye ni kiongozi wa World Culture International na anafanya hiyo kazi pia ya Miss kwa Afrika, dunia nzima. Tumeamua kuwa tunafanya haya michezo na mtakaona watu wengi ambao tayari ni werevu, wanajua kuvichora, wanajua kufanya vitu tofauti tofauti kama watu wengine. Na sisi wote tuko hapa tunashukuru Rais Samia kwa kutukaribisha hapa. Asanteni sana. Jina langu ni Lorraine kutoka Australia. Tumekuja hapa Tanzania, Afrika. Kwanza kabisa niwajulishe kwamba nilikuwa hapa mwaka jana, nilikuwa hapa na mwaka huu tumekuja ili tuendeleze jambo ambalo tulilolianza, na Australia tuna wengi sana ambao wamekuja kufanya competition, tulikaribishwa na Habibu na tunaendelea ku encourage, kuwahamasisha Waafrika waendelee kufanya hivyo, na kesho tunaamini kwanza itakuwa jambo nzuri sana. Karibuni sana kesho. Oh, sorry. Jina langu ni Paul, President Universe Deaf Fashion, na kitu cha maana ambacho tunafanya ni kuonyesha kwamba watu ambao ni viziwi wanaweza wakafanya pia kama wengine. Kwa hivyo tunahamasisha kila mtu ili sote tuwe pamoja kwa sababu ya equality. Asanteni sana, karibuni kesho.
Nashukuru. Kwanza nawashukuru sana waandishi wa habari kwa kufika hapa. Jina langu na mimi naitwa Habibu Mrope. Mimi ni rais wa viziwi kwa upande wa Afrika sanaa na utamaduni. Kiukweli binafsi kwa jambo hili mimi nimefurahishwa, maana limekuwa ni kubwa sana. Mashindano yalianza kidogo kidogo mpaka sasa naona ni makubwa sana. Na kwa sasa kwa mwaka huu mashindano yamekuwa makubwa sana. Kwa Mama Samia amesaidia sana kutangaza, ndio maana mnaona kuna ugeni mkubwa sana. Wengine wana kwa Mama Samia ametengeneza kama kivutio. Kwa nchi imekuwa ni kivutio kikubwa, ametangaza kwa muda mrefu sana. Tunashukuru serikali, Wizara ya Utamaduni kwa kusapoti jambo hili, gharama ya kula, kulala, malazi na mambo mengine. Vile vile mimi binafsi ninajivunia sana mashindano hapa kuwa mwenyeji hapa Tanzania. Maana hii sasa ni mara ya pili, mwaka jana na mwaka huu. Kwa nini? Kwa nini watu wanapenda Tanzania? Kwa sababu Tanzania hii ni nchi ya amani, nchi ya utulivu, nchi yenye upendo. Kwa sisi viziwi tumefurahi. Kwa tuna kama nchi 40 zipo hapa Tanzania. Kwa matumaini kwamba mashindano ya kesho yatakuwa mazuri sana. Usisubiri kuambiwa, njoo angalia. Acha maneno ya mtaani, njoo angalia mwenyewe, njoo angalia hivi kweli kiziwi anaweza kacheza? Anatumiaje? Maana kiziwi anacheza kwa kutumia ule moyo, mdundo. Anapata mdundo ndio anatembea. Kwa majibu yote kesho mtayapata yale ambayo mlikuwa mkijiuliza. Asanteni sana, naomba nimpe.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila mradi tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.